Laurensia Mkwaya Ng'agani. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu. Kutoka kitabu cha Mwinjili Luka sura ya kwanza mstari wa 47. Maneno haya yanatoa picha halisi ya maisha ya mama yetu. Alikuwa ni mtu wa sala na shukrani. Alikuwa na heshima kubwa sana kwa Mama Bikira Maria. Kila siku saa 10 alfajiri alisali rozari ya Fatima matendo yote manne, na alipokea kila jambo kadiri lilivyotokea kwa upole na unyenyekevu. Laurensia Mkwaya Ng'agani alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 1941 kijiji cha Bulamba Ukerewe, mkoa wa Mwanza, na wazazi Bwana Angelus Lugina Maendeka na Bibi Maria Kasigwa Butega ambao wote ni marehemu. Laurensia ni kifungua mimba kati ya watoto 11 na sasa wamebaki watano. Laurensia alibatizwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1941 parokia ya Kagunguli Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Alipata komunio wa kwanza na kipaimara katika parokia hiyo hiyo. Alifunga ndoa na Dr. Vitus James Ng'agani tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 1966 Kibara, Mwanza, na walibarikiwa kuwa na watoto nane, wa kike wanne na wa kiume wanne. Mume wake na mtoto mmoja wa kike wameshatangulia mbele ya haki. Tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2016 walitimiza miaka 50 ya ndoa walioishi kiaminifu, upendo na uvumilivu. Watu wengi waliwaita mapacha wa Mwisenge. Ni miaka 9 tangu tulipomzika baba yetu katika kanisa hili. Leo hii tunashuhudia maajabu ya Mungu, kwani aina ya jeneza tuliyotumia kwa sasa kumzika baba kwa wakati ule, tunaona sisi ni maajabu. Baba alifariki Mwanza Bugando, mama amefariki hapa. Lakini wakati tunatafuta jeneza tunashangaa jeneza tulilomzikia baba ndio pia tunamzikia mama leo. Hakika hawa ni mapacha, wapo wanafurahi huko mbinguni. Elimu ya mama. Mama aliingia shule ya msingi Kagunguli Ukerewe mwaka 1950 mpaka 1957. Baada ya darasa la saba alijiunga na chuo cha Nursing Sumve Training Center Mwanza mwaka 1958 mpaka mwaka 1960. Alijiendeleza pia kuwa midwife katika chuo hicho hicho cha Sumve Mwanza kwa mwaka mmoja, Januari hadi Disemba 1961. Utumishi. Mama alianza kazi kama muuguzi mkunga Kibara hospitali mwaka 1962 hadi mwaka 1969. Mwaka 1969 mpaka 1970 alifanya kazi kama muuguzi mkunga Kurumwa Msalala Health Center iliyoko Geita. Mwaka 1970 mpaka 1975 alifanya kazi kama muuguzi mkunga Msalala Bukonyo Health Center iliyoko Ukerewe mkoa wa Mwanza. Na mwaka 1976 mpaka 1977 alifanya kazi ya uguzi Kama mkunga hospitali ya Sengerema mkoa wa Mwanza. Na mwaka 1978 mpaka 1991 alifanya kazi kama muuguzi mkunga mwandamizi katika hospitali ya Musoma mjini. Na mwaka 1992 mpaka 1996 alifanya kazi hapo hapo hospitali ya Musoma mjini kama muuguzi mkunga mkuu. Na mama alistaafu kazi mwezi wa 12 1996. Lakini aliendelea kutoa huduma ya ushauri na katika vikundi mbalimbali vya kijamii. Mwaka 1994 mpaka 2013 alikuwa ni meneja wa UWATU, Umoja wa Wanawake Tupendane. Lakini pia kwa miaka 9 alikuwa ni mjumbe wa kamati tendaji parokia Musoma mjini, na pia kwa miaka 9 alikuwa ni katibu wa Jumuiya ya Mtakatifu Josefu ya Musoma mjini. Lakini pia kwa miaka 9 amekuwa ni mjumbe wa bodi ya shule ya sekondari ya Mwembeni iliyopo pia Musoma mjini. Mama ameshiriki katika vikundi mbalimbali. Amekuwa ni mwanachama wa kikundi cha Umashemu, mwanachama wa kikundi cha Mwashita, mwanachama wa kikundi cha Ujirani Mwema Mtakuja, mwanachama wa kikundi cha Upendo, mwanachama wa WAWATA, mwanachama wa wazee kikundi cha wazee wastaafu wa Mtakatifu Agustino, mwanachama wa kikundi cha Wakerewe na pia mwanachama wa kikundi cha wajane kata ya Mwisenge. Wasifu. Mama alikuwa ni mtu wa sala na imani thabiti. Hakuna jambo lolote ambalo aliweza kufanya bila ya kumshirikisha Mungu. Alifika misa za asubuhi, alifika siku za kuabudu, alishiriki pale kulipokuwa na hija, na mara ya mwisho alishiriki hija takatifu na kupata baraka. Na nilimuuliza, mama, umewezaje? Alisema, niliona ni wakati wangu wa kufanya hivyo, na nilishangaa niliweza kutembea masafa marefu na nimefika. Ninamshukuru Mungu, nimepata baraka. Alifanya kila chochote kiwezacho kuhusiana na mambo yote ya kiimani bila kukosa. Huu ndio urithi aliotuachia sisi watoto na wajukuu wake, kumjua Mungu na kusali daima. Alikuwa ni kioo katika jumuiya yake Mtakatifu Benedikto, na ndio yeye na baba waliopendekeza jina hilo la Jumuiya Mtakatifu Benedikto. Kutokana na upendo na imani na kujituma kwake kwao katika mambo ya jumuiya, jumuiya imekuwa ni chachu ya mshikamano, umoja, upendo. Watu wengi pia wanamkumbuka katika utendaji wake wa bidii katika kazi yake ya uuguzi. Wanafunzi wenzangu tuliosoma Mkendo, tuna grupu letu. Wengi katika grupu letu pia wamesema tunamkumbuka mama huyu. Lakini pia kuna sister mmoja wa shirika hili la Moyo Mtakatifu, la Moyo Safi wa Bikira Maria, alitamani kuyashirikisha haya jana tulipokuwa tumekutana. Alisema kwamba alipata changamoto ya kiafya na alitakiwa kupata sindano moja kila siku kwa muda wa miaka 2. Lakini sindano hii ilihitaji umakini mkubwa sana, kwani mtu angekosea kidogo angeweza kupoteza uhai wa mgonjwa. Hivyo alimshirikisha mama jambo hili, na mama bila kusita alikubali na alimchoma sindano hii kwa umakini na bila kukosea kwa miaka yote 2 mpaka dozi yake ilipokamilika. Na hivyo sister aliendelea kuwa na afya nzuri ambapo mpaka leo hii Jana alilishuhudia jambo hili. Tulipenda sana kumuita Mama Ng'agani kwa sababu sisi watoto wake tulikuwa tunamchukulia kama ni rafiki, ni mshauri, tulifanya naye jokes za kila aina. Hakuwa na ubaguzi mama, aliwapenda ndugu zake wote, na ndivyo alivyoweza pia kutuunganisha sisi na ndugu wa pande zote mbili za baba na upande wake mama. Sisi kama watoto tumeshuhudia katika ukuaji wetu upande wa ndugu zote.